Habari zenu wa Tanzania. Sasa ni hivi, naomba hii video iwe shared among vijana wote wa Tanzania, Gen Z wa TikTok, Facebook, Instagram and everywhere. Okay? I think tumefika saa za majeruhi kwenye hii vita ya kudai haki and accountability kwenye nchi yetu. Okay? I think leo mmeona, actually sio leo, mmeona hii like the last few days, siku chache zilizopita, Samia Suluhu na serikali yake batili wameanza kampeni kubwa kubwa ya kuwasema Wamarekani, ya kumsema Donald Trump ili Marekani wakae pembeni, wakae kimya, eh? Ili vifo vya tarehe 29 viweze kupita kimya kimya, ili Marekani wasiingilie. Kama mmeona leo bungeni kina Nape, kina Esther Bulaya, sijui kina nani, mpaka huyu Shehe Tapeli, huyu nani huyu Alhadi kaongea leo. Yote hayo they are trying kuhakikisha kwamba hakuna msaada wa Marekani unaokuja kwa Watanzania. Watanzania tusikubali, kama jinsi ambavyo Samia Suluhu ameanza hii kampeni na machawa wake, anatumia machawa wake na wabunge ambao wamepata ubunge kwa damu za Watanzania, wanajaribu kuwa discourage wa Marekani wakae pembeni. Inabidi na sisi wananchi sasa hivi tuanze kampeni kubwa ya kumtia moyo Trump, ya kuwatia moyo wa Marekani watusaidie, waingilie issue ya tarehe 29. Kwa nini nasema hivyo? Ndugu zangu, tukisema tuendelee kupambana peke yetu na Samia Suluhu na CCM, tutaendelea kupambana ndio, tutaendelea kuandamana ndio, lakini pia wataendelea kutupiga risasi. Trump na Marekani ndio chansi yetu ya mwisho ya kupata haki kwenye nchi bila sisi kuendelea kupigwa risasi. Trump ndio msaada wetu wa kupata haki bila kuendelea kupigwa risasi. La sivyo, tukisema Wamarekani wakae pembeni, it means tunaenda kupambana na risasi za Samia peke yetu. Ndio maana Samia hataki mtu yoyote nje, nchi za nje zije kutusaidia, na sisi tusikubali. Lazima tupate msaada wa nchi za nje, watu ambao wana bunduki kama za kwao. Tutapambana nao, lakini lazima tu mix nguvu za ndani na nguvu za nje.
The great people of Tanzania, they deserve new, free and credible elections. Colleagues, if we truly stand for democracy and human rights, we cannot stop at words. Let us use every tool at our disposal to hold those in power accountable. Tomorrow, this House will send an unmistakable message. All EU funds channeled through state-controlled entities must be frozen immediately. The European Union must not use its fund to subsidize oppression. The time to act is now. All political prisoners must be released immediately and with no conditions. Urgently required is an independent and credible investigation into all killings, abductions and enforced disappearances. The great people of Tanzania, they deserve new, free and credible elections. Thank you, and free Tundu Lissu now.